Hassan Omar ameonekana na Hassan Ali Joho, ambapo limepokelewa baadhi ya watu wa Mombasa wameweza kulipokea, ila pia lilikuwa hoja muhimu hapo juzi ambapo mlikuwa kwenye hiyo hafla, walipokuwa kwenye hiyo hafla na umeliongelelea. Shida iwapi? Je, Hassan Omar hafai kukutana na Hassan Joho? Na ile kuna ile idea anasema kwamba wanatafuta regional block ili mkienda kutafuta viti mkuwe na nguvu zaidi. Kwa kiufupi, manake muda umeyoyoma, shida ni gani?
Kukutana ni ndugu, alafu sisi Waislamu ni ndugu sana, unajua mambo yetu, lakini sitaki watu wahadaiane. Kama nilivyozungumza katika Eid Baraza ya mwaka jana ya kwamba wapwani wanahitaji wale ambao ni wawakilishi wako katika hizi nyumba za uwakilishi, hawa magavana wetu waweze kutunga sheria za kuweza kulinda rasilimali zetu, kwa sababu hiyo ndio njia pekee. Lakini haya mengine tutafanya. Mimi Hassan Joho sina ubaya naye, ni kaka yetu ambaye amekuwa gavana wa kwanza wa gatuzi ya Mombasa, na kuna madhaifu mingi ambao aliyawacha, lakini ikiwa wao wameamua kuwa marafiki, hawaanzi leo. Akiwa seneta wa kwanza na akiwa gavana wa kwanza, tuliona pale ambapo walitupeleka sisi. Wakati wa siasa ukifika tutaongea, lakini undugu wao, urafiki wao na umoja wao hauwezi kutuzuia sisi kuzungumza yale ambayo tunaona ni sawa kwa wananchi wa Pwani,
Ila mnasema kwamba sio taswira ambayo iko, yale yanaongelewa sio ambayo zile intentions ambazo Hassan Omar anasema sizo. Maanake tulimsikia Mbogo akisema ni mambo ambayo hata nyinyi kwa wenye UDA ambao mmeongelea ni mambo ya viti. Kama ni mambo ya viti hapo mbeleni, kile ambacho anajaribu kukifanya sasa hakitazaa matunda, na pengine wanaenda wakanufaika wao na sio kila mtu ambaye anajaribu kufanya muungano.
kwa sababu kao sikuwahi kuenda kwenye ile iftar, sijawahi kukaa katika hivyo vikao sijui vya huo umoja. Sitaki kuongelea jambo ambalo silijui, lakini kile kitu ambacho mimi najua, mimi ni mwana UDA na kinara wangu na rais wangu ambaye pia nitampigia kura tena mara ya pili ni William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, kwa sababu mimi nina deni na William Samoei Ruto na yoyote yule ambaye ataletwa na chama cha UDA. Na nawaambia watu wa UDA wasimame katika msimamo wao, kama tunavyoona wenzetu wa ODM wanashikana tu. Hata jana tulikuwa airport, wako tu pamoja. So nawaomba musitatizike, musiteteleke, tubaki katika chama chetu cha UDA, tujenge nyumba yetu ile asilimia 44 ambayo tuliweza kufika katika uchaguzi uliokwisha, tuweze kuongeza, tupate gavana wa UDA, tupate seneta wa UDA, ili tuweze kula matunda ya chama na ya serikali. Tumechoka kuwa katika upinzani kwa faida za watu wachache, na wale ambao wanasema wanakuja na umoja, tunawaombea kila laheri, lakini tuambie wawache kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.